Yangu wasettle zao huko.
Mimi nataka mtoto bana, nataka mtoto.
Si umeambia huyo unasema unataka huyu msichana akuzalie. So mbona mimi mnaniingiza kwa stori zenu?
Si mtoto basi, kama ni wangu, si unipatie mtoto wangu.
So kwa hivyo hata si mimi peke yangu uko na issues zingine kwa ndoa yako. Si msettle na mniache.
Ni juu ni wewe nilipata chats zako hapa.
Nyi msettle story zenyu, mimi mniache na ndoa tafadhali. Nyi msettle kama unataka mtoto hizi uko na huyo dem mwingine una chat na yeye.
So kwa hivyo mtoto unanipa unipi?
Hakuna maneno ya mtoto hapa, nimekwambia unless tufanye DNA.
Ah, unanipa unipi? Unanipa unipi? Swali, unanipa unipi? Mtoto unanipa unipi? Sijibu swali. Unanipa mtoto, unanipa unipi?
Toka hapa wewe, nitakugonga, niko na stress zangu, unaniambia nini wewe?
Ah ah. Unanipa mtoto unipi?
Wewe unadhani mtoi nakupa, unadhani ni unga unaenda supermarket unabeba?
Nikwambia nitakufumua. Nakwambia nitakufumua wewe.
Ufumue nani unless umenisahau, nitakupiga.
Nitakufumua. Ha.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, to go on road to a million subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live, live kwa ground. And angels, of course, I still have our people of the day. Niko hapa na Cynthia na mume wake Nasib. Wamekuwa pamoja for 5 years now. And Cynthia came to the show na ameleta bwana yake na ameleta anti yake because she has a problem with them. And the problem is, I may find out the two of them have been together, mmekuwa mkiongea, mmekuwa mki communicate, and the fact that you were dating before hata wapatane, it has become a very big issue in your relationships, you know? And that's why we are here today, because sasa tunataka kujua ukweli. And of course, kwa hiyo part ingine mmeona imekatika tukiongea kuhusu what I have found out kwa simu, si ndio? Claire, na umeshtuka, si ndio? Did you expect us to be talking about this today?
No, I did not expect it.
Okay, so angels, because hata for me, I was not anticipating anything like this. We are going to go through these chats kidogo tu. Tupitie tuone conversation yako na anti yake, anti ya bibi yako imekuwa aje, because I know you are also shocked and you have been crying. And I want to tell you very sorry, but let us see wewe kwa nini first of all umekuwa ukimuita unamuita bitch, unamtusi, unamwambia unataka kuona watoto wako ama mtoto wako.
Yaani kwa sababu tu alikuwa anakatalia damu yangu. Mimi ananyamaza kwa sababu hakuwa anataka kuniambia.
Wewe kwanza unajuaje ni damu yako? In fact, mi hata huyo mtoi nashuku bado. Kwa sababu that moment tukiwa na yeye,
Unashuku aje? How unashuku aje?
kia, tukiwa na yeye campus, it is when I met my husband mwenye niko na yeye saizi.
How?
So still bado mi siko sure.
So wewe nikuulize Claire, hebu be honest, were you with your husband and were you with him at the same time?
Yes. So ndo maana nasema huyu mtoi mi hata asikuwe sure ati ni wake, unaona? Yes.
So because hapa if he's telling you ati what the fuck, so you are hiding my blood, you bitch. Is this how he usually talks to you about akikuuliza kuhusu mtoto?
Huyu mtoi amekuwa akimfuatilia sana and of which si kitu yenye niko sure.
Claire, mtu anafuatilia aje mtoto ambaye anajua si wake?
Acha nikwambie kitu moja, wewe hukukuwa hizo wakati. Wacha mimi nieleze, tulikuwa na yeye, si ni sawa? Utafunga mdomo wako niongee.
Acha kuniongelesha hivyo Claire, acha kuniongelesha hivyo sahi.
Kwa sababu si tunataka tumalize hii story, na hii story I hope haitaenda mbali, tunamalizana nayo hapa. Juu mi I'm not ready to break up my marriage juu ya hizi vitu. Kwa sababu kitu ya kwanza mi siko sure kama huyu mtoto ni wake.
Huh?
Yes.
What have you just said?
Yes, huyo mtoto mi siko sure kwa sababu that moment tulikuwa na yeye tukitaka ku break up nikakutana na huyo bwanangu. So I'm not sure. That is why mostly amekuwa akifuatilia huyu mtoi sana. Sijakuwa nikitaka kuwe close na yeye sana kwa sababu huyo mtoi pia baba yake anamtake care of, unaona? Anajua ni watoto wake wote. So asiweke akili hapo sana ati ako na mtoi hapo.
So why are you taking his money? Because you said you have been sending money for the upkeep of the child?
Yes. Yes, nimekuwa nikimtumia do, nikimwambia kwamba ati okay, mtoto wangu wache kwa hivyo, kwa sababu mbona anasema kwamba ati mtoto si wangu? Na wakati tulikuwa college, wait.
Kama ulikuwa unajua, mbona hukuwahi niambia uko na mtoto? Mbona hukuwahi niambia uko na mtoto wewe?
Si utulie, nitakwambia. Wakati tulikuwa college, I used to do everything kwa sababu even chemistry we had to do the necessary. Alafu after that then saizi anakuja kuniambia kwamba ati mtoto si kama si wangu, na of which ni mimi tu peke yangu na alikuwa na move na mimi tukiwa campus and all that.
So you believe the child is yours and that's why you are sending the money.
Absolutely yes.
So wewe,
So mimi nashangaa tu mbona anasema ati si wangu.
do you want her to break up with her man?
Imagine, imagine. Hawezi ni break ya ndoa yangu hivyo alafu hapana, no.
Anti, unajua baba ya mtoto. Sema tu mtoto ni wa nani uju.
Hakuna mambo ya kujua baba mtoi. Wewe bu shut up your mouth kwanza, tunaongea hapa. Stori za huyo mtoi hazikuhusu, unaona?
Unajua hakuna, mbona hamkuwahi niambia mko na mtoto lakini?
Hazikuhusu.
So nikuulize, because sawa, hiyo ni mambo ya past, but in our hand hadi saizi, si ndio?
Kwanza hii kitu mnachukua na kamera zinafika wapi? Juu niko na stress, mi sina amani.
Ngoja.
Because your husband will probably watch this. That's why you need to clarify everything here, okay?
Then itabidi niende hata
Uende wapi?
Okay, si tumalize basi hii story iishe tu hivyo haraka haraka tuende. What are we doing here?
Tafadhali, tafadhali hebu mwambie asiende tafadhali.
Where are you going? Mbona unaenda? Where are you going?
si nimeshakwambia usiweke hapo akili ati mtoi ni wako.
You have my child and I need my kid.
Si mimi nishakwambia.
So mimi nitakuwa nataka mtoto alikuwa kuja kwa babake and all that.
Babake mgani? Wewe unajuaje kama wewe ndo babake?
Si ni mimi.
So hebu Claire nikuulize, so huyu amekuwa akikufuata sana na kusumbua kuhusu mambo ya mtoto na umemwambia si wake?
Yes. Hata hiyo ku meet up na yeye ni mambo ya mtoi, kutuma pesa nini nini. Na since tulikuwa na yeye unajua hata sijui niseme nini.
Eh? Eh? Ati?
We, tumekuwa na wewe for 5 good years. 5 years na hujawahi niambia uko na mtoto wewe.
Wewe, do you believe that kid ni wa mume wako?
Eh, ni wake.
Ngoja sasa una complain hapa unalia for the 5 good years.
Huyo mtoto ni wako. Hakuna venye huyo mtoto ni wako.
For the five, ngoja. Yes. Me I know ni wangu.
Kwa nini wewe? Okay, wewe mbona haukuelezea bibi yako ukamwambia ni probably uko na mtoto na anti yake, so akuelewe ukiongea na anti yake?
Ngoja. Mimi huyu si ni is my wife. Na kila siku watu tunalala the same bed. We do have sex all times. And mbona shangaa yeye hajai shika mimba yangu and yet ni pale nje kuna mtu ambaye ako na mtoto wangu. Mbona nising'ang'anie? Yes.
Mbona hukuwahi niambia?
Mtu mgani ako na mtoto wako wewe?
Yaani hizo 5 years zote nimekuwa na wewe, hizo 5 years nimeenda tu waste hivyo tu.
So kwa nini yeye anasema ati mmekuwa mkifanya tendo la ndoa and you've not had any kids? Were you guys trying to have a kid?
No, hatujawahi jaribu kupata mtoto.
Okay.
Kwanza hata sijui kwanza hata kama una fertile, kama uko fertile.
Sikujua hata wako na mtoto. Sikuwahi jua kama uko na mtoto.
No, were you guys trying to?
Hebu enda ujiangalie kwanza.
Mlikuwa mnajaribu kupata mtoto nyinyi wawili?
Yes, I've been trying to do that. Kila siku namwambia kwamba ati mimi I need a kid. Kila siku tunakaa chini nataka mtoto, nataka mtoto. Na hajawahi nipatia mtoto, hata sijai muona akishika mimba. Hata hajai niambia kwamba ati nimeenda kwa siku zangu and all that.
So hiyo ndo issue yenye nyinyi mmekuwa mkiface sana and that's why you are going to the aunt side.
Absolutely, yes.
Cynthia, mmekuwa na hizi conversations za mtoto?
Hajawahi niambia nataka mtoto mimi. Yeah.
Unakataa nini?
Hajai kuambia?
Na nilikwambia unakataa nini?
Hajawahi niambia.
Na kwanza venye tulianza tulika ngoja.
Wacha kudivert story, wacha kudivert issue.
Nilikwambia tulia kwanza, I'm the one talking.
Issue ni kwa nini
You know? Nilikwambia kwamba ati tukae for 2 good years kwanza for the enjoyment.
Okay.
You know? Then after that ndo tufanye nini? Tuanze kutafuta mtoto and all that. Ah, haya, acha nikuulize, for example, if it is were you, kwa mwaka mzima umeisha, do you think kwamba unaweza kaa bila kukosa mimba? Na kila siku ni kila siku ni we do enjoy. Yes.
Na hamtumii protection.
Na the bam bam. Protection ya nini? Unless maybe kama anatumia, unless kama anatumia vitu vingine different.
hatukuwahi ongelelea issue za mtoto, au hatukuwahi ongelelea issue za mtoto.
Ama ushaenda family planning na sijui.
Hatukuwahi ongelelea issue za mtoto. Acha kudivert story, my friend.
So nyinyi huwa hamcommunicate hata.
Yaani nimekaa na wewe 5 good years, bro. 5 years. 5 good years.
Am I your bro or your husband?
Hata sijui tena.
Oh, you don't know.
So hebu nikuulize, because sasa of course pia hao wako na issues kwa marriage yao. Wewe because ya issue ya mtoto I can understand mmekuwa mkiongea, but have you also been sleeping with him? Yes or no? Before we continue with the chats, because I didn't read everything.
No.
No?
Yes.
Hamjakuwa mkipatana juu niliona.
Hizo meeting za hoteli mmekuwa unakataa aje na meeting mlikuwa
Unakata.
Nifungulie hapa, fungua hapa.
mna meet kwa hoteli? Kwa nini unakataa? Na ni wewe unamuita mumeet kwa hoteli?
Kwani tukimeet kwa hoteli tulikuwa tunalala naye?
Sasa
We kwanza hii story inaisha saa ngapi mimi niende? Story
Sasa hebu let me ask you something and just be honest with me. Wewe as a married woman, why would you tell someone else ati please usinicall past 9 p.m., my hubby will be around, see you kesho, nitakupatia kama kawaida. Alafu kamwambia good night. Alafu
ni nini hiyo nakupea kama kawaida?
hizo ni chats tu.
Kwani wewe hujasikia kwamba ati ako na mtoto wangu, so we are going to meet juu nataka kuona mtoto and all that. Kuna swali lingine?
aya, wewe kwa nini ukiongelesha huyu, you are talking about your wife, unaongea vibaya, unamwambia huyu akikuuliza when are we meeting, unamwambia now you are talking, let's meet soon. Alafu kamwambia let me see how to do today, cause this stupid wife of mine is around and I don't want her to know anything that is going on with us.
Yes, nilimuita stupid kwa sababu hajawahi nipatia mtoto because I've been demanding for a child for a long time.
Stupid wife. Hapana.
Na alafu kuna mtu mwingine ako pale na damu yangu huko nje. Alright, who am I? Mbona nisiende?
We, usijaribu kuita damu yako kama tujafanya DNA.
Yes. Eh?
He. Hiyo story ya damu ishie hapa hapa, sijaribu kufika hata town.
Yes, I'm ready for it. I'm very, very, very ready for it. Let's go, let's go. Tuende hivyo kwa hiyo DNA.
Wewe you are becoming like, are you a proud father ukijua uko na mtoto na yeye?
Absolutely yes, kwa sababu nakumbuka venye tulianza mahusiano ilikuwa kwamba ni mimi na yeye basi wangapi? Wawili. Na tulikuwa tunakutana almost daily. Daily. Alikuwa anakuja kwa hostel yangu, we sleep, the following day tunaenda classes.
Sasa kwa nini unaita bibi yako stupid? Kwa nini unasema my stupid wife is around?
Kwa sababu nilisha kumwambia kwamba I need a kid. Na mbona nikamuulizanga, mbona hujaishika?
Hiyo ni enough kuniita stupid.
Yes, kwa sababu you hata bado ni stupid tu kwa sababu hivyo tu. And all that. Kwa sababu hakuna kitu ambayo yani hujai nionyesha kwamba ati mtoto ama ni kama hauzai ama wewe ni gumba.
Yaani anti unazaa na bwana yangu.
Sasa hebu tuongee ngoja tuongee kuhusu hii relationship yako na yeye.
Unazaa.
Is this how he talks to you at home?
Leo nimeona hii. Sasa ameshow true colors zake. Yeah.
So clearly you guys mmekuwa na issues kuhusu kupata watoto kwa familia yenyu.
Hatujai kuwa na issues. He's been okay.
So kwa nini
So sikuwahi jua kama ni issue kwake mimi.
Communication yenyu hakunanga, you guys don't talk? Because why would he talk ill of you hapa kwa chats? Naona akisema venye anataka kutoka kwa nyumba na asirudi tena because unamuirritate, hataki kukua karibu na wewe.
Hizo ni issues zake tu. Yeah. Sikuwahi jua kabisa.
Hakuna, by the way, mi waga ananibo. Mi ananiboingi kwa nyumba, ananibo. Yeah, kwa sababu itakuwaje unakaa na mtu, unaishi na mtu for quite long time, kwa sababu hiyo ni miaka 5, unaona, zimepita. Na tayari mtu hana dalili za kuonyesha kwamba ati mjamzito. Unaona? Na si kwamba ati mimi si function kwa sababu nasikia damu yangu iko pale and nafaa kuenda damu yangu.
Okay.
Damu yako iko
So
Yes.
wapi?
wewe clearly unataka watoto.
What are you denying? Unakataa nini?
Hebu acha kuniongelesha wewe.
So uko sure hiyo ni damu yako?
So wewe uko sure your manhood is okay, you can get kids.
Absolutely yes.
Sasa una blame your partner hapa juu yeye hapati watoto.
Juu ya hajai nipatia mtoto and all that.
Na si anti yangu amekataa, anti amekataa huyo mtoto si wako.
Haizi kataa juu mtoto najua ni wangu sababu ni mimi na yeye tu.
Anti huyo mtoto ni wake.
Venye nimesema bado mi siko sure. Na hii story ya mtoto sijui ya nini.
Na
Mimi mnaniwestia time yangu saa hizi ningekuwa kwa nyumba.
Ungeenda ufanye DNA, ungeenda ufanye DNA.
twende for DNA. Twende DNA.
Hapana, huyo asijaribu kurukaruka hapa ati ako na mtoi.
I'm ready.
Ni kitu inafaa tuende polepole tupime. And please, hii story isiende mbali juu mimi sitaki ku break up my marriage.
Sasa Claire, let me ask you something because this man here, Nasib, kwa nini wewe basi umeinsist mtoto ni wako na umeinsist your wife is barren, haezi akapata mtoto, si ndio? And you are being disrespectful to her. So hapa hivi nikiangalia, I'm asking you, kwa nini wewe unaongelesha Claire unamwambia if you do not do what we have agreed on, I am going to expose everything and tell your husband about the child that we have together.
Silijua anakataa, anaficha nini na mtoto ni wangu. So ni kama mtoto ni wangu, definitely lazima niambie kwamba ati mtoto ni wangu. Okay, ukuja utaona mtoto. That's why unaona kwamba tulikuwa tumeagree tuonane meeting and we do the next, kwa sababu nataka kuona mtoto wangu. Yeah.
So nyinyi mkimeet huwa mnalala pamoja?
Yes.
Mnalala pamoja, unalala na mke wa wenyewe.
Absolutely yes.
So anti umekuwa ukilala na bwanangu. Na uko na bwana na umeolewa.
Apart from kulala na yeye bado unamthreaten ukimwambia akikataa stori zako utaambia bwana yake mtoto wao ni wako.
Yes. Na nilikuwa nataka hata nikutane na huyo bwana wake kabisa kabisa.
Ukutane na bwanangu mwambie nini?
Nikutane na yeye na nimwambie.
Ukutane na bwanangu mwambie nini wewe?
Yes, nitamwambia kwamba ati you have my kid.
Ukutane na bwanangu mwambie nini? Wewe, hiyo story sijaribu kuvuka maili, unasikia?
Na nimwambie mtoto mwenye ako naye si wake, ni wangu.
Jaribu, jaribu utamkuta wapi?
I will do it.
Wewe, hebu enda ushughulike na ndoa yako huko na huyo msichana wako huko.
I will do it.
Jaribu nampata wapi? Nikukute kwangu wewe, nikukute ukinipigia simu.
I will come. Nitakuja. Nitakuja.
So sasa Claire, because we have everything here, why, kwa nini wewe anakuambia atakuja kuambia bwana yako mtoto si wake ni wa huyu? Is that something you guys have been discussing?
Discussing nini sasa mie?
Amekuwa akikuthreaten.
Yes,
Na ulikuwa unachukua pesa za upkeep aje kama uko sure mtoto ni wake surely?
si umesikia akisema anashuku mtoto ni wake na ndo nimemwashua hapa asishuku tu.
Na kama ulikuwa unashuku, si ungeachana na hizo do?
Hatujui bado hatuko sure.
Kama huyu mtoto si wake.
So wewe, because amekuwa akikuthreaten, what have you done about it? Have you sat down with your husband ukamwambia the situation?
No, how will I start? Aje nitaanzaje kumwambia? Nyi watu mwelewi bana. Nimekaa na huyu mtu miaka yote, hebu nyi hata mnaniwestia time nini?
Wait. Unaenda wapi sasa? Where are you going? Unaenda wapi?
Naenda kwangu.
I need my kid.
Tunaenda kuongelea nini?
That is it. I need my kid.
Alafu wewe na hizi vitu zako na hizi kamera zako, hizi vitu unapeleka wapi?
Or I need my kids or else twende court. Ama DNA. That is it.
So wewe you want the DNA ndo ujue kama mtoto ni wako kweli.
Can you hear me? Hata si DNA, I know. This is the, yani hii kabisa ni ukweli kabisa. This is the truth. Kwa sababu nikiwa college ni yeye na yeye, mimi na yeye hivyo. Hiyo ingine ambayo anasema kwamba ati sijui mtoto si hiyo ni yake.
Aya, na sasa wewe unampenda huyu? This lady, do you love her because she has a family already? According to your chat, inaonekana ni kama wewe ndo unamsumbua, uko obsessed na yeye, unamwambia vitu mingi.
Nakuaga tu yani nikimpenda tu yani juu ako na damu yangu, juu ako na damu yangu.
Unampenda? Jibu swali, unampenda? Hapana.
Yes. Si utapenda obvious mtu mwenye ako na damu yako and all that, na utafanya everything. That's why namtumia do good for the upkeep ya mtoto and all that.
So
Yes.
hizi miaka zote mbona hukuwahi niambia mapema surely?
Ushaniuliza?
Hmm?
Ushaniuliza?
Si tungeachana tu mapema.
That's why unakuja kunifront mbele ya kamera kwamba ati sijui what we have to talk. Mbona usingeongelea pale kwa nyumba na story ishe? Lia, ilie, ulie yote iishe, ulie mpaka damu. But listen, huyu whatever you are calling, sijui whatever your aunt, I need my child.
So
Anataka mtoto wangu. Sawa sawa? Wewe nakuongelesha.
Mtoto mgani wewe? Acha kuniguza wewe.
Nataka mtoto wangu.
Unaguza nani mtoto mgani wewe? We, hebu niache.
I need, sikiza, nataka mtoto wangu. Sawa sawa? Mtoto arudi kwa babake. Sawa sawa?
nikuulize Nasib, do you love Claire or do you love your wife? Who do you want to be in a relationship with? Juu tumekuja hapa and you're not treating your woman the way you're supposed to treat her. Ni kama hata ham have conversations, haumwambii kenye unataka from her. Do you love her ama you love this woman?
Hapo sioni. Sioni nikipenda kwa sababu huyu ameolewa, ana mume wake, lakini ana mtoto wangu. Mimi akinipa mtoto wangu, story itaisha hivyo. Huyu naye sijui kama ni gumba hazai ama alifanyiwa sijui nini za huko kwa hivi, kama hana hiyo nani ya kuzaa and all that, kwa sababu unaweza kaja na mtu kwa miaka hiyo yote na hata hakuna dalili za kuonyesha kwamba ati yeye anazaa ama nini. Unaona?
Mimi sijawahi kuwa kwa na nini plan za kuzaa na wewe.
Plan za kuzaa na mimi.
Sijawahi, sijawahi.
Ngoja, na mimi hata sijaiona siku zako za hedhi. Sijaiona.
Kwa nini unasema haujai kuwa kwa plans za kuzaa na yeye?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi because simtrust.
Ama basi anaendaka family planning.
Unazaa na mtu una trust. Eh.
Oh, kwa hivyo unatumia family planning.
Yes.
Kwa hivyo basi kama basi unaendaka family planning, it means that unipendi. Yes, haunipendi, so lazima nipende mtu mwenye ako na mtoto wangu, lakini hata kama ameolewa, though mimi nitaenda mtoto wangu, anikuja nikae na mtoto wangu.
Sikupendi aje? Na si amesema yuko sure kama mtoto ni wako?
Ah ah, hayuko sure.
Ngoja, but not, let's not talk about your aunt, let's talk about your relationship. You're saying haujaitaka kukuwa na mtoto na yeye juu haumpendi?
Sijawahi. Si eti simpendi, simtrust.
Haumtrust. Aha, okay.
Yeah.
Kwa nini haumtrust?
Simtrust. Sasa
Unitrust kwa lipi na kila siku nakufanya everything. Do I take you out? Yes, I do.
sikutrust kwa hizo text messages mtu ana trust aje?
Si ngoja. I do give you money. You eat every day. You sleep well and all that. I do make you happy. Nini ingine?
Sikutrust.
Mtoto ndo kaninyima peke yake. And huko nje kuna mtu ana mtoto wangu. Mbona nisiende nikamchukua mtoto wangu? Yes.
Okay, saa amekupea mtoto, amekuambia mtoto ni wako?
I believe 100% sure and I'm sure about it. Kwa sababu mtoto ni wangu and I have to do the necessary.
So wewe Cynthia, unaona kama relationship yako itasurvive hizi vitu zenye zinakuwa revealed hapa?
Mi sioni.
Did you want to build your relationship and the trust back? Tukikuja mara ya kwanza. That's what you were hoping for.
Yeah, nilikuwa at least na imani kwamba at least watasema ukweli. At least mtu akaange akijua okay, ilifanyika ilifanyika, lakini saa reaction yake imeni disappoint.
Na sasa because wewe unasema hajai kukwambia stori za mtoto na kupata mtoto, na wewe unasema haukukuwa unataka mtoto na yeye, so have you been doing it intentionally, not getting pregnant for him?
Yeah, sijakuwa
Ah, sema tu kweli, sema tu kweli, sema tu kweli.
because simtrust.
Yes. Sema tu kweli. Wa nini? 5 good years. Ah ah. And we planned only 2 years for the enjoyment. Only that. Aha. Sema ukweli.
So wewe,
Sijawahi mtrust mimi.
Bring it out, bring it out, I'm waiting. Bring it out, I'm waiting.
Sijawahi mtrust.
do you want to break up with him? Do you want to be in another relationship? Ama like what were you thinking?
Sijawahi mtrust, si eti nilikuwa nataka relationship ingine, lakini at least ukae na mtu ukijua okay ni huyu, because tumekuwa tukipanga, tumepanga everything. Huh?
Mmepanga hadi stori za watoto.
Tumeshapanga everything, tulikuwa tushapanga, hata sijui hizi ni nini tena mimi.
So hizi frustrations,
Umepanga stori za watoto, hujawahi niambia anything. Ah ah, why are you lying?
because we can see he's frustrated because of kupata mtoto.
Ushaniambia kitu yote?
Wewe ulitake initiative gani? Did he come to you akakwambia, "Babe, it's time for us to get a kid," ukamwambia you are not ready?
Anajua. Sasa sijui kwa nini ananiita gumba mimi.
Yes, you I'll call you because hujawahi nipatia mtoto. Eh, hizo miaka 5 yote. You could have at least do something. But why? Ah ah.
So ndio maana unipendi juu sijai zaa na wewe.
Sasa utapendaje mtu ambaye hana matunda bwana? Hauzai mama, hauzai.
Hata sijui nilikupendea nini kabisa.
Eh, hauzai. Mm.
Sijui.
Wewe Nasib, familia yako wako Kenya ama wako Tanzania?
Wako Kenya. Mm.
Na wenye kuna mama yako, wazazi wako wako huku Kenya?
Mm.
Huyu ushampeleka kwenyu kweli?
Mara mingi sana. Mm.
Oh, ushaenda kwao?
Yeah.
Kwao wanakutreat aje?
Hawanipendi.
Hawakupendi?
Yeah.
Have they ever talked to you about ati sasa hauzai mama, hauzai, ndio maana hawakutaki kwa familia yao?
Yeah, hawanitaki, it's clear. Yeah.
Eh, hamtaki juu hazai. Hajazai and all that. Mm. That's why hamtaki my mom, hamtaki my dad, hamtaki. And even my sisters and my brother.
Hiyo kuzaa ni kizingizio tu.
Hamtaki.
Those people just hawanipendi tu.
Anasiona kama ungezaa matunda uone kama ungependwa. Zaa matunda uone kama ungependwa jamani. Mhm.
So wewe unaona kwa nini hawakupendi?
Hawanipendi. Wanataka wamtafutie msichana aoe. Me, I don't know.
Msichana wa kutoka wapi?
Kutoka huko kwao.
So hawataki mtu wa hapa.
Hapa. Yeah.
Na wali make that very clear because mmekuwa pamoja for 5 years, mmesurvive aje?
Yes. Anajua, anajifanya tu hapo.
Na kwenyu wanampenda yeye?
Yeah, wanampenda, si wanamjua, ashaenda kwetu mara mob sana.
Okay. So wewe kwao unapendwa but kwenyu hatakikani.
Ah, kwao unapendwa juu unapeleka everything.
Okay.
Yes. Juu I do keep them like
Everything, everything juu ulitupata tukiwa maskini wewe, hebu usianze kuniingilia.
hakuna inapeleka nini na hata juzi nilikuwa kwenu.
Ni nini unapelekanga kwetu? Ni nini unapelekanga?
Una complain na juzi nilikuwa kwenu. Hmm? Are you yani like mimi kama ndo the breadwinner? I know that. Go home. So I have to do this. Na saizi imagine hata yani nimekaa tu hivi, yani nimekaa tu hivi na kila siku najifikiria sana kwani mtoto nitapataje? Unaona? That's why I do walk outside. Kutafuta at least nipate mtoto wangu niite daddy and all that. Mm,
Walking outside, what do you mean walking outside?
I have to look for someone who can bear me a kid.
You are looking for someone. You are looking for someone and you have.
So si mimi peke yangu, si hata ati anti yangu. So uko na wengine.
Anti yako hiyo ni past tense. Lakini juu ako na mtoto wangu, so I have to go for my kid and all that. You got it?
Yaani siamini ni wewe
Yes.
So, Nasib, let me ask you something.
unaongea hivi.
Are you saying these things to hurt your woman ama you are saying because you mean them?
Yes, I'm saying to hurt her kwa sababu hajawahi onyeshana.
Okay, unani hurt nimekufanyia nini surely?
Mimi nataka mtoto. Hujawahi nipa mtoto.
Aya, ukisema uko na watu wengine huko nje unamaanisha aje?
Inamaanisha kwamba I have to look for someone who mwenye can bear me a kid.
So you are actively looking for another girl to bear you children.
Absolutely yes. Juu mnaweza kaja na mtu for 5 good years hakuna dalili, hakuna kitu inaonyeshananga. Ama maybe kama tumefanya planning na kama hanipendi.
Okay.
Sasa angesema toka kitambo kwamba ati hanipendi.
Aya, ulimwambia unatafuta msichana mwingine huko nje usettle na yeye?
Hiyo inakuanga secretive as a man.
So nimeishi na wewe for 5 years na uko nje unatafuta bibi.
But now I know kuna mtoto wangu pahali. You know, hata bibi hata kama ni wa auntie yako sijui nini.
Okay, wewe uko unataka nini? Unataka nini unataka anti yangu, unataka wasichana nje, unataka aje? Because
Nataka tu mtoto wangu peke yake.
Sasa ngoja tuongee kuhusu wewe na hao wasichana wenye unasema unawatafuta huko nje. Wewe ulikuwa unajua kuna watu wengine huko nje?
najua kuna wasichana wengine.
Umeona kwa simu yake any dalili ya yeye kukuwa na watu?
Ako nazo, ako na wengi.
Okay.
Yeah.
Nifungulia simu because we didn't go through everything. So right now you're not hiding anything, you're just saying it as it is.
Let me put it open. Yes. Kwa sababu ya hazai, sasa nakafanya nini na yeye? Si bora nikatembea kule nje bana, nikaengenge nikatafute mtu ambaye ataweza fanya nini? Ataweza nipatia mtoto.
So far umepata wasichana wengine wenye unawapenda wenye wanaweza wakakupatia mtoto?
Aha, bado sijapata ambaye anaweza kwa sababu hakuna ambaye anayerespond kwamba ati ana ujauzito wangu. Lakini juu najua kwamba ati hiyo sijui whatever sijui wote anti yake, ehe, ndo najua kwamba ati ana mtoto wangu. Yes.
So does that mean you are sleeping out there with other girls without using protection?
I do. Because I want a kid. I want to be called dad.
Sasa unalala nje na wanawake wengine alafu unakuja tena na
I'm sorry, Cynthia. So you,
Ah, mwache ali sasa kama mtu azai huyo tunapeleka wapi na yeye? Eh, kwanza hata sitaki kukuona kwangu leo. Don't come to my house today. Yes. Don't come to my house today. If I see you today, you don't know me. You don't know me.
Cynthia, una feel aje saizi? Are you in a position to talk?
Unambembeleza ya nini? Kuna mtu akubembeleza hapa? Unambembeleza ya nini?
Ulikuwa unajua,
Nenda hospitali ukaangaliwe mama kama mayai yanafanya kazi.
hebu tafadhali achana na yeye, acha nimuulize Cynthia wewe, because ana saizi he's very bold, he's talking about him, ana date wasichana wengine huko nje. Ulikuwa unajua hizi vitu? Ashawahi kukuja kwa nyumba akakugombanisha akakwambia ako na watu wengine?
nilijua na nini nao, lakini hata si angetumia hata protection jameni, surely.
Unasikia aje?
Niko disappointed sana.
Wewe unamuuliza anasikia aje? We, nimekwambia I don't want to see you close to my house. I don't want to see you close to me kwa sababu kama mtu kama hauzai tunafanya nini na wewe?
Sasa hebu let me just go through your phone kidogo because I don't feel like it's fair kama uko na watu wengine huko nje na bado uko na mke kwa nyumba, si ndio? Haya. Niko kwa WhatsApp. Tusonge mbele kidogo. Niko kwa WhatsApp, Angels. Kuna hii namba yenye umesave tu na love emoji. Huyo ni nani?
Side chick. Crush kwanza hadi.
Yaani unaongea tu hivyo ati side chick.
Yes, nitaongea tu kwa sababu we hauna chochote, hauna faida, hauna matunda, sasa unafanya nini na wewe sasa?
Niko hopeless kabisa.
Wewe unafanya nini na wewe?
Haya. Anasema ati hi babe. Wewe unamwambia hi to darling, how are you? Anakuuliza kwani uko wapi? Unamwambia I am at work, I will come to you as soon as I am done. I know you miss me mama. Akakwambia sana. Mbona jana hukupitia? Ukamwambia I got held up kiasi but I will soon be there, I promise. I miss the moments we have been having. What should I bring you? Akakwambia surprise me, I know you know what I like. So huyu ni nani? Anakwambia hapa ati I thought, hapa hizi ni text za baadaye kidogo, anakwambia I thought ulisema unanipenda, kwa nini umenitupa hivyo? Unamwambia ati si you know I got you but nimekuwa busy kidogo. So this is someone you have been talking to for a very long time.
Absolutely. Kwa sababu yeah, at least naona dalili. Yes, naona dalili kwamba ati hapa kidogo nitaitwa baba mimi hapa kidogo.
Hii relationship iko hopeless. Hata sijui nalia kwa nini. Acha tu aende akae naye.
Hebu sasa Claire, let me ask you something please. Unaweza karibia because wewe ni anti yake na uko hapa na yeye.
Si unaona wako na issues zao bado na walikuwa wananiingiza kwa stori zao kwa nini? Mimi waniache na ndoa yangu, wasettle zao huko.
Ah, mimi nataka mtoto bana, nataka mtoto.
Si umeambia huyo unasema unataka huyu msichana akuzalie. So mbona mimi mnaniingiza kwa stori zenu?
Si mtoto basi kama ni wangu, si unipatie mtoto wangu.
So kwa hivyo hata si mimi peke yangu uko na issues zingine kwa ndoa yako. Si msettle na mniache.
Juu ni wewe nilipata chats zako hapa.
Ah, nyi msettle story zenyu, mimi mniache na ndoa tafadhali.
That
Nyi msettle kama unataka mtu hisi uko na huyo dem mwingine una chat na yeye.
So kwa hivyo mtoto unanipa unipi?
Hakuna maneno ya mtoto hapa, nimekwambia unless tufanye DNA.
Ah, unanipa unipi? Unanipa unipi? Swali, unanipa unipi? Mtoto unanipa unipi? Sijibu swali. Unanipa mtoto, unanipa unipi?
Toka hapa wewe, nitakugonga, niko na stress zangu, unaniambia nini wewe?
Ah ah. Unanipa mtoto unipi?
Wewe unadhani mtoi nakupa, unadhani ni unga unaenda supermarket unabeba?
Nikwambia nitakufumua. Nakwambia nitakufumua wewe.
Umue nani unless umenisahau, ndakupiga.
Nitakufumua.
So sasa kwa nini wewe unakuwa very arrogant and very, you know, why are you treating them like that?
Huyu mbona akatalia mtoto wangu hai?
Treating them.
Kwa nini?
Bibi yake, mimi niko out, mimi niko nje, mimi niko kwa ndoa yangu.
Damu yangu, damu yangu hai.
Okay.
Wauliza hao wawili venye wanatritiana huko. Mimi si huko tafadhali.
Sasa okay, sawa Claire, nikuulize.
Mi hata akuwe na side chick akuwe na nini, mi siko ndani hata iniumi hata kidogo. Yeye wa settle story zao huko.
Wewe hautaki kusaidia niece wako I feel better, akuwe in a good relationship?
Chenye nitamsaidia akae chini na bwanake wa settle. Si ni mambo ya mtoi, kama ataweza mzalia mi I don't know. But mimi na settle na maisha yangu please. Hata I thank God kwa sababu finally amejua kuna dem mwenye anachat na yeye huko. Anataka mtoi whatever. Hata sitaki kusikia ni nini but wacha wamalizane tu huko. Mi I think sasa niko out of this story.
So wewe unasema uko out just because we are not talking about you right now, kuna mtu mwingine ndo unasema hivyo, si but umekuwa na yeye.
I'm married. Married. I'm married.
So mi sitaki story nyingi.
Na si ulikuwa na yeye pia. Si we ni among, si we ni among hao wasichana.
Ah, sasa tulikuwa naye lakini umepata story zenye umetoka
Si we ni among hao wasichana wenye wamekuwa na yeye.
Okay, mi kama ni story ya sijui nini ya messages tunaachana nayo leo hapa tafadhali please tu. Si umesha confirm na nimekuambia.
Okay. Ukiachana na message na pia mtoto wangu namhitaji.
Tuachane na kila kitu hapa, sijui kuchat.
Sasa ulete mtoto wangu leo leo.
Mimi usinichatishe, in fact delete my number now.
Leo leo. I won't do it oh. I won't do it.
Sasa acha niulize wewe, because this man, I don't think he's going to stop. Tukitoka hapa, he's probably going to your husband.
Absolutely.
Anakuja kwa husband wangu kufanya nini?
Amwambie.
Today, today, today. At this moment. Yes. I need my baby. Then after that, I leave you peacefully. I come and stay with my baby.
Hebu tusettle hii story hapa isifikie bwanangu tafadhali. Tusettle hapa ishe.
So sasa wewe.
To settle. Okay, ngoja kusettle, niambia kama anipa mtoto wangu ama anipi. Yes.
Because sasa hata wewe you cannot see. Amesema she's not sure. Do you want to do the DNA?
Twende koti ama tufanye DNA.
Wewe utafanya DNA, uko na pesa gani ya DNA wewe?
Hospitali zipo mingi.
Wewe unajua unadhani DNA ni 500?
Kwa hivyo zile ambazo nilikuwa nikikutumia for everything.
Unajua DNA ni pesa ngapi wewe? Unasema hapa DNA DNA.
Hata kama itakuwa ni 2 billion, I'm ready.
Unajua DNA ni pesa ngapi? Wewe bu settle na bibi yako kama mtazana mtoi mwingine hivyo msonge mbele, lakini mimi msinie.
Eh? Ah.
Naomba tu please. Hii story mimi sitaki iende beyond hapa, sijui nini nini. Hii story ishie tu hapa. Kama ni story za messages, Cynthia, mi sita chat na mtu wako tena.
So kama hutaki iende beyond, I need my kid. I need my kid, I need my blood.
So saizi ngoja, saizi ndo unaambia Cynthia hauta chat na mtu wake tena after ashajua kila kitu.
Only that.
Sasa si ndo maana namwambia sasa amejua kila kitu, mi sita chat na yeye tena, nyi msettle story zenu. Mi niko
Wewe ulikuwa, did you know he was chatting with other people or he was having an affair?
No, I didn't know, ndo nimejua hapa sahi. Ndo nimejua hapa sahi.
Au kuko unajua?
Yes.
Wewe ulikuwa unamjua kama mtu mzuri ama unamjua ni mtu mbaya?
Amekuwa tu mtu mzuri, I can't complain. Yes.
Hata akikuthreaten na akikwambia nakuja kuharibu ndoa yako, you still think he's a good person?
Ana threaten tu, atakujaje, unaanzaje? Si tushamaliza story za kuambia bwanangu wewe.
Ah, si najua tu mlango iko wapi na nitakuja.
Hebu settle mambo na bibi yako.
I will come.
Unakuja kuambia bwanangu atakusaidia na nini?
I need my blood bwana.
Unakuja blood gani? Wewe unajuaje kama ni yako?
Nataka damu bwana. Yes.
Ati unakuja kuona my husband. Wewe unajua bwanangu anatoshanaje wewe?
Only that's what I want.
Wewe unadhani anatembeanga na miguu route 11 kama wewe?
Hata kama natoshana hii dunia mzima, hata kama natoshana hii dunia mzima, I need my blood and all that.
Unakuja kumuona umwambie
Yes, I hope you got me.
mi hebu mimi hata mnanibomia, hakuna kitu yenye nasema hapa tena. Nyinyi msettle story zenu.
Hakuna hapa kitu cha kuboa. Me, I just need my baby and that's all.
Mimi nataka kwenda.
Ni sawa, because yes, sir, Claire, you see this is a family issue because uko kwa hiyo mix. Does your family doesn't know mko problem mtoto pamoja, si ndio?
Kuna in fact kwanza hata story ya mtoi mimi sijui imetoka wapi. Ni kushuku tu, huyu amefanya kushuku, but hiyo ni story.
Aya, wazazi wa Cynthia wanajua huyu alikuanga ex wako?
No.
Ngoja.
They don't know.
Anashuku nini? Unasema tunashuku, unashuku, mimi nashuku ama wewe ni text juu nilikuuliza na ukaniambia kwamba it is fine, mtoto ako poa na ako fine.
Na ulikuwa unakubali aje kama mtoto si wake?
Kwa unaruka nini? You see?
Ulikuwa unakubali aje?
Good. Thank you.
Nikubali nini? Ndio maana nimekwambia mimi siko sure. By the time nilikuwa naachana na huyu nikapatana na huyo bwanangu. Si umesikia nikikwambia bana? Si umesikia nikisema mimi siko sure? So yeye alikuwa yeye kwa akili yake anajua liniachanga na mtu. Mimi I'm not sure until tufanye hiyo DNA whatever, but mi tafadhali mimi hata sitaki kuuliza.
Me, I'm ready. I'm ready for DNA.
Mimi sitaki kuuliza maswali mob.
I'm ready.
Why are you willing to do the DNA ndo mu settle this issue?
I'm ready. Hata kama ni saa hii.
Ni kitu tutaongea baadaye, tutajua baadaye, but me I think hii story tuishe.
Sema saa hii. Sema saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Or else I'm going with you in your house.
Okay, mi sina kitu ya kusema hapa. Kitu tu yenye ningeomba hii story isiende beyond. Whatever DNA nini ni vitu tutafanya huko polepole.
Good. Na kama utaki ende beyond, just give me my kid, then I let you be with your family.
Hii story isiende beyond. Cynthia, kama mimi your aunt, mi bwana yako mi si chat na yeye tena. In fact, I delete namba yangu saa hizi hapa, nyi msettle issue zenyu, kama ni mtoi anataka umzalie, nyi muishi tu poa. Mi marriage yangu mniachie tu tafadhali.
So wewe una protect marriage yako ukiharibu ya mwingine.
Sasa si ndo maana wewe yako ilikuwa imeharibika, but from now anza kujenga. Si nimekuambia saa hizi hutawahi ona nikimtext tena.
So do you want to settle things with your man ama wewe you are so done with him?
Sitaki, mi I'm done. Mi sitaki kabisa.
Wewe unaona kama hapa hivi kuko na love, wewe bado unampenda?
Sitaki. Sitaki kabisa.
Una feel kama amekudisappoint?
Ameni disappoint vibaya sana. Yeah.
Because like you didn't ukikuja hapa haukukuwa unatarajia hizi vitu zote zitakuwa revealed, akona ana date watu wengine huko nje, akona mtoto somewhere. You thought it was just flirting and you guys are going to sort things out.
Yes.
Sasa saizi unaona where do you want to start? Because he's talking.
Nitahama tu alete huyo bibi mwenye atamzalia. Me, I can't. Yeah.
So wewe kwa nini unataka kumfukuza kwa nyumba na mmekuwa pamoja for that long?
Utakuwaje na mti ambaye hautoi matunda wana?
Haya.
Kama ni wewe.
Sasa hiyo situation yenye mko, because yeye anasema a different story. She's saying the reason why she doesn't have kids, it's because hakutrust. So anajiprotect against having kids with you. This is something that you two should talk about, mjue kama mnaenda hospitali ama kama mna get on the same page ndo mpate watoto. Ama we unaonaje?
Lazima kuwa open. Aniambie tu ukweli. Kwa sababu kama ni kumpenda, mimi nilimpenda kabisa. Ile kabisa ukweli. Yes,
Hakuna
So
kwa sababu itakuwaje unaishi na mtu, unamfanya kila kitu, unaona?
mapenzi hapo.
Yaani kila ambacho inafaa kama mwanamke kufanyiwa kila kitu unakifanya, unaona? Lakini sasa kunipatia matunda yangu imekuwa tatizo.
sasa
Alafu sasa hivi anaambia kwamba ati haniamini. Haniamini kivipi?
hiyo ndo reason yenye ilikufanya uende huko utafute watu wengine.
Kuamini.
Yes, si lazima ni kwa sababu mwanaume unajua huwezi ukikaa sehemu moja unaona hapa hakukufai, unatafuta kwingine.
Kwa nini hauku break up na yeye hiyo time umwambie hatutawezana?
Kwa sababu nilimpatia muda nione kwamba ni kijaribu jaribu, kijaribu jaribu, maybe kunaweza kuwa na mazao, lakini mazao wapi mpaka sasa hivi. Bora mimi mwanaume nikienda kule nje nikaengenge, nikatafute nikapate.
Nimekuambia mi sikutrust wewe na sitawahi kukutrust.
Ni sawa basi kama watu ni trust is okay. I'm a man. I have energy. I believe in myself. I look for someone else and move on with my life.
So for you, you don't value this relationship for yenye mmekuwa nayo for that long. You are talking like that.
I can't value it anymore kwa sababu utakaje na mtu akusaidii.
Hauoni kama mnafaa kwenda hospitali kidogo tafadhali, Claire?
Si mimi naweza enda.
Because I feel like for you kama anti yake unafaa kuwa unamsaidia asolve issues zake ama itakuja ikufuate baadaye.
Sasa nitamsaidiaje? Issues zangu mi nimemwambia tumemalizana, hata waiona nikichat na bwanake tena. Lakini sasa amepata bwanake na demu mwingine. So mimi hapo naingilia wapi? So mi please, mi nataka kuenda.
Wewe unaona hii story akienda ambia mama yake what will happen to your relationship?
Sasa mwambia nini Cynthia? Si tumemaliza hii story, unaenda kumwambia nini? Si tushamaliza hapa hiyo story.
Lazima familia ijue, lazima familia ijue bwana.
Sasa inajua kwa nini itakusaidia aje?
Kenye ulifanya si poa auntie.
Hakuna, usiende kuambia mtu yote hii story. Hii story tunamalizana nayo hapa tafadhali. Then from there mi nimesha kupromise. Mi nataka kuprotect ndoa yangu.
Unawezaje zaa na bwana ya.
Umesikia vizuri nikikuelezea Cynthia, ilikuwa story za kitambo.
Na sasa nikuulize, because hiyo kitambo iliisha na saa hizi mumekuja bado mkarekindle, ngoja, no, mkarekindle love.
Ngoja. So kwa hivyo
You have been cheating on your husband, right? Tumeona kwa texts mkipatana mkifanya mambo. What do you have to say about that?
Mi hata sijui niseme aje, but huyu ndo amekwanga akinitext, but since now things are open hapa, mi nataka tu kumwambia yeye kama ana focus na bibi yake, mi tu aniache juu mi am married, bwanangu ananipenda tu sana. Tulipendana, yes, nilimpenda kitambo, but hiyo story ilishanga hivyo na mi nikampatia Cynthia.
Wewe unapenda bwana yako sahi? Unapenda bwana yako?
Yes, I do.
Why would you do that to him kama mko vizuri ama nyinyi pia mko na issues kwa ndoa?
Okay. Bwanangu nampenda, he's financially stable. But kuna tu some things we shared with this man long time ago. So the moment anaanzanga kunitext, tukiflirt hivyo kwa simu, but I think naenda kuachana na hiyo akili, hiyo mind yote kwake naenda kuachana nayo, ni focus na
Would you like us to invite your husband to the show at some point?
no, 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 please, no, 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 no. Tafadhali tu please nakuomba. Aki, sijui hata nitafanya nini, please tu nakuomba. Kwanza hizi kamera zenyu mnapeleka wapi tafadhali tu?
So acha basi tuachie hapo, Angels. Of course we are going to still talk to them, nijue what is going to happen so that we know how to move about this situation. That's been it from me. Mniambie what we are thinking, and as always, giving up should never be an option. Bye.